Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, tunaendelea na darsa yetu katika kitabu cha Usulu Sunna li Imam Ahmad Ibn Hanbal rahimahullahu taala. Na leo tunaangalia anasema warajmu haqqun ala man zana wa qad uhsina idha i'tarafa. Anasema warajmu, na kurujumiwa, yani kupigwa mawe, haqqun ni jambo la haki, ala man zana, juu yule ambaye aliyezini, wa qad uhsina, na alikuwa amehifadhika, maana yake ameshawahi kuoa, ameshaoa au ameshaolewa. In i'tarafa, ikiwa atakiri mwenye atakubali kama kweli kaifanya hiyo dhambi, au utasimama ushahidi, kutatokea mashahidi kuthibitisha hilo kwamba kafanya kweli hilo dhambi, au kakiri mwenyewe. Atapofanya hivyo, basi ajue hiyo kwake ni haki, au yani atapokiri mwenyewe, au qamat la alayhi bayina, au ubainifu, yani ushahidi ukasimama juu yake yeye kushuhudia hilo. Waqad rajama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hakika amepiga mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad rajamat al-aimma, na vile vile wamerujumu, wamepiga mawe wazinifu wa muhsin, viongozi wa Kiislamu baada ya Mtume, masahaba na viongozi wengine ambao rashidun, walikuwa waongofu, wamefanya rajmu. Usione sasa hivi katika nchi zetu, kwa sababu hakuna sheria ya Kiislamu, wazinifu wanazini na kwenda wanaozeshwa, wanabarikiwa kuozeshwa, wametengenezewa kondomu wapate kufanya zinaa zaidi, wasiambukizane maradhi. Haogopewi Allah, anaogopewa maradhi. Kwa hiyo anasema warajmu haqu, kurujumiwa, yani kupigwa mawe mzinifu, haki ala manzana, juu yule ambaye aliyezini, waqad uhsina, na tayari ameshahifadhika, maana yake ashaolewa au ashaoa. Idha atarafa, atapokiri mwenyewe kama amefanya hiyo dhambi, au qamat alaihi bayina, au kasimama kwake yeye ubainifu, yani hoja ikasimamishwa kwake yeye kuonesha kama kweli huyu amezini, basi itasimama kwake yeye. Anasema ndo waqad rajama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na amewahi kurujumu Mtume sallallahu alaihi wasallam amepiga mawe wazinifu. Waqad rajamat a'immatu ar-rashiduna, na vile vile wamewahi kurujumu wa viongozi ambao walikuwa waongofu, walikuwa wakifuata sheria ya Kiislamu. Waman intakasa ahadan min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na yule ambaye atakayempunguzia heshima yake yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au baadhahu au baghadhahu, au akamchukia, bihadithi minhu, kwa mazungumzo, kwa hadithi aliyotokana na yeye, au dhakara masawihi, au akataja maovu ya sahaba yeye akawa anayajua akayataja. Wa kana mubtadi'an, basi mtu huyo atakuwa ni mtu wa bid'a tu, hata yatarahama alaihim jamia, mpaka awatakie rehema wote masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote waradhi radhi na watakia rehema wote, aombee dua maana yake ya rehema ya radhi, sema radhiallahu anhum, sio kutaja mambo maovu kama wanaofanya baadhi ya makhawari. Makhawari sasa wanafanya mambo haya kuwapunguzia heshima zao masahaba na wengine kama Mu'tazila na wengine na Mashia wanawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu akidai Uislamu wao wenyewe. Kwa hiyo yote atakayefanya hivyo akapunguzia heshima ya sahaba katika masahaba, au akamchukia kwa hadithi ambayo iliyotokana na yeye ikaisimulia, au dhakara masawihi, au akataja maovu kafanya sahaba, sahaba yule naye alifanya hivi alifanya hivi, hapana, haitakikana. Mubtadi'an, atakuwa ni mtu wa bid'a, hata yatarahama alaihim jamia, mpaka wote awafanya awatakie rehma wote, asiwaseme kwa ubaya tena. Wayakunu qabla qalbuhu lahum saliman, na uwe moyo wake kwa hao masahaba uko salama kabisa, hana chuki nao, hana bughdha nao. Hivyo bila hivyo atakuwa ni katika watu wa bid'a tu.
Wanifaqu huwa alkufrun, na unafiki ni ukafiri. An yakfura billahi wa ya'buda ghairahu, amkufuru Allah na amwabudu mwingine asiyekuwa Allah. Wayudhhira alislam, na atadhihirisha unafiki, anadhihirisha Uislamu fil alaniya, kidhahiri. Mithlu almunafiqina alladhina kanu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mfano wa wanafiki ambao walikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanadhihirisha Uislamu, wanaonekana ni Waislamu lakini ni wanafiki, mpaka mwenye Allah kabainisha kwamba wao wa kweli ni wanafiki, lakini Mtume hakuwa anawajua, akaona ni Waislamu, na mpaka baada ya kutajua na Allah akiona sifa zake akizijua, lakini bado alikuwa anakwenda nao, anasali nao na hakuwafanya kitu chochote, kwa sababu hesabu yao wenyewe kwa Allah ndio atakayoenda kuwahukumu. Kwa hiyo wanifaqu na unafiki huwa alkufru, ni ukafiri. An yakfura billahi, kumkufuru Allah, wa ya'budu ghairahu, na amwabudie asiyekuwa Allah, wa yudhhira kalislam fi alania, na adhihirishe Uislamu kiwazi kabisa kwa udhahiri. Mithlu almunafiqina alladhina, mfano wanafiki ambao kanu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walikuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadhihi alahadith, na hizi hadithi ambazo lati jaat, ambazo zimekuja aliposema Mtume salatu man kunna fihi fahuwa munafiqun, mambo matatu mtu atakayekuwa nayo ndani yake basi mtu ni mnafiki. Hadha ala taghlidhi narwiha kama jaat, haya ni kwa sababu ya kutilia uzito jambo la unafiki, kwamba kuonekana jambo la kusema uongo au kufanya kuvunja ahadi ni kutilia nguvu kwamba jambo hili ni haramu, halitaki lifanywe, na sisi tunazipokea kama zilivyokuja vile, wala nafsiruha, wala hatuzitafsiri sisi tukaleta maana nyingine, tunakuja nazo hivyo tulivyosema, lakini hukumu yake tunajua ni taghlidhi. Hawi kafiri moja kwa moja, mnafiki moja kwa moja kama alivyokuwa hawa, lakini anakuwa na sehemu ya unafiki. Wa qawluhu, na tamko yake aliposema la tarji'u ba'di kuffara dhalalan yadhribu ba'dukum riqaba ba'dhi, yani msirudie baada yangu mimi tena katika ukafiri mkawa wanawapiga. Anasema huo ukafiri huo nakusudi upotevu manake, akawa yadhribu ba'dukum riqaba ba'dhi, wakawa wanapiga baadhi yenu shingo za wengine, yani mkawa mnapigana wenyewe kwa wenyewe Waislamu, msirudi hivyo. Wa mithlu idha laqiya almuslimun muslimani bisayfihima, na mfano wa hadithi iliyokuja aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walipokutana Waislamu kwa panga zao, falqatil walmaqtul fi nnar, basi mwenye kuua na mwenye kuuliwa wote wataingia motoni. Wa mithlu sibabu almuslimu fusuqun, na mfano hadithi iliyokuja kumtukana Muislamu ni ufasiki, wa qitaluhu kufru, na kupigana ni ukafiri. Wa mithlu man qala li akhihi, na mfano wa hadithi man qala li akhihi kafir, hata akisema kumwambia ndugu yake wewe kafir, baa bihima ahaduhuma, basi ukafiri utamrejea kwa mmoja wao. Mfano wa hadithi kama hizi zote hizi zinajulisha ukafiri, lakini sio ukafiri ule wa moja kwa moja, ni katika kutia taglidhi uzito mambo haya kwamba haifanyi mtu kufanya mambo kama haya. Na darsa yetu leo itaishia hapa insha Allah taala. Tutakuja kuanzia hapa hapa nakusema ya kafiri, ni tutakuja kuendelea insha Allah taala. Tukijaliwa katika darsa ijayo na kumalizia kitabu cha Usulu Sunna li Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah taala. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.